Napenda kumshukuru sana, ila kuna kaushuhuda. Kuna siku moja nilitaka hapa maombi kwamba tumuombee rafiki yangu nanili Ibra, ila maombi yale kweli yalifika. Mke wake nimemwona amerudi. Kuna siku nyingi nimemwona amerudi. Na siku hizi ila kunywa kunywa pombe amepunguza, nimemwona amekuwa msafi msafi.
Hapa juzi nilikuwa nimekaa stendi ya IT pale kwa Yusufu pale. Sasa nilikuwa nimepita hivi, mimi natoka sehemu fulani fulani huko ndani ndani, kuna wale wanaouza, wale wanaopanga meza hivi barabarani wale. Usiku ilikuwa. Sasa kuna rafiki pale ndo anauzauza pale, akaniambiaje tukaekae hapa unipe kampani, shemeji yako leo amepumzika nyumbani. Mimi nikamwambia bana, mimi siwezi kukaa hapa, nataka niende nyumbani. Akaniambia bwana, tukae tu, poteza muda kidogo. Mimi nikakaa kwenye benchi. Sasa kuna madada wamekaa kama kule mwisho, najuana nao, wamepanga foleni biashara zao. Mmoja yule wa mwanzoni kule mimi ananiita, njoo bwana, njoo njoo huku. Mimi nikawa nakataa. Nimekaa kwenye benchi, nimekaa kama alivyokaa itani hivi. Benchi limekaa hivi. Na yule kapanga biashara zake hapa. Sasa imekuja IT huko, kuna kichaa amevaa rubega, ni Msukuma lakini wale Wasukuma wanaovaa rubega wale. Mchafu kweli kweli. Akawa anaenda kwenye daraja lile la kwa Yusufu lile wanaopita magari juu lile, kama mnavyoenda pale ofisini lile la juu. Akawa anaenda kule anarudi. Sasa wale wa IT wanamuuliza unasafiri nini nini? Akawa yeye hawajibu, yuko kimya tu, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa kuna mmoja alikuwa amepaki IC yake, maskini ya Mungu, alikuwa anaongea na abiria anaenda Mwanza. Sasa yule ikatoka ST kule ya Silver, imemkwepa yule kichaa, ikaja kuanza kumfyeka yule alikuwa ananiita mimi, ikaua hapo hapo. Ikaja wa pili ikaua. Kuna mwingine pale ana chips chips, naye nimezoeana naye, sikwenda naye pale, akapitiwa kijana wake ambaye ndo kwanza alikuwa ameanza kuja kufanya kazi, kauliwa hapo hapo. Na huyu mwenye ice ambaye alikuwa anapatana na yule mteja wake, wote hawakuomba maji. Ile IST imekuja kupinda hapa kwangu hapa, ikaenda kuingia kwenye mtaro. Yaani angenyoka hivi, angenyoka hivi, angenyoka hivi. Na mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaondoka, alikuja kupinda hapa kwangu, ile meza ile ya yule rafiki yangu hapa ameipinda mguu namna. Kwa hiyo mimi pale na yule tukaondoka hivi, ile ST ikaingia pale kwenye mtaro, kuna kanjia hivi, kuna kidaraja yani wameweka nani hivi, kama unaenda kule chini hivi. Sasa ile ST ikageuka ilikotoka huko, kaangalia yule dereva kapona. Sasa aliokolewa na wale wa pale pale, wakaamua kama kumficha hivi, ila alitoka madamu yanamvuja hivi. Ikabidi pale achukue bodaboda aende polisi akachukue PF3 akatibiwe. Wale madada wale waliokufa wale watatu walipandishwa kwenye toyo. Hawa wengine hawa walipandishwa, ilikuja nani kuna ice ile ile ice ile ya yule bwana ndio iliwabeba kuwapeleka Mloganzila. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni huo, ila namshukuru Mungu kwa alionitendea. Na mimi nilikuwa safarini.
Nipigia Mungu makofi kama uko.
Yani ilikuwa safarini mpaka wenyewe nikipita pale wananiambia IST hiyo. Wananitania. Yani nikipita pale hata sasa hivi wananitania IST hiyo, IST hiyo. Asante. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Ijumaa nilikuja hapa, mgongo ulikuwa unaniuma, ila baada ya maombi nashukuru Mungu, siegemei hata sasa hivi, naweza nikakaa masaa mawili nisiegemee.
Karibu mwingine.
Nimepata nafasi ya kufika leo, hasa unatoka kule Pwani ya mbali kidogo. Lakini washukuru pia walikuwa kwenye mkesha wa Ijumaa ambao Bwana Yesu alituhudumia kwa kadri mtu alivyojiachilia mwenyewe. Ninamshukuru sana Kristo.
Amina.
Sana, kuna mambo makubwa ambayo alifanya kwa waliopata neema ya kuwepo kwenye mkesha ule. Na mimi pia nimepata. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Patrick ama Peter pale ambaye amepita mahali kama sio rahisi sana. Ndio maana acha mtu ashuhudie jambo. Alikuja Ijumaa kwenye mkesha akiwa soba, hajanywa, hajalewa, yuko vizuri. Baada ya mkesha akatoa pia sadaka yake, akasema na mimi ajiambatanisha na hizi. Watu wengi waliokuja kwenye ibada waliothubutu kujiambatanisha na ile sadaka walizozitoa, kuna vitu vimefanyika, wengine pale pale na wengine vitakuja kujidhihirisha baadaye.
Amina.
Kwa sababu Bwana aliniambia pale pale katika ule mkesha akasema, waruhusu watu wangu watoe sadaka kwa kile alicho nacho, hata kama hana, bali ahidi kwenye bahasha yake kwamba mimi natoa hiki kwa sehemu ya bahasha yangu. Mungu alifanya. Mungu alifanya sana. Kwa nini sadaka? Kuzimu wanatambua thamani ya sadaka. Mizimu inafahamu maana ya sadaka. Wachawi waabudu shetani wote, shetani anajua maana ya sadaka. Upande wa kuzimu wanatoa sana sadaka ili kuharibu. Hata hicho kilichotokea kwenye hiyo barabara ambayo ilitokea ajali ilikuwa ni sadaka inatafutwa ya nyota ambayo inalipa. Peter ana nyota ambayo inalipa, inaong'ara. Hao wengine wote wamekufa kwa bahati mbaya, lakini walikuwa wanatafutwa ni yeye. Lakini ile neema ya Mungu tu ya kuwa mahali ya kutumika kwa sehemu fulani mbele za Mungu imemwokoa. Na niseme tu kwamba jitahidi sana kutengeneza uhusiano wako binafsi na Yesu Kristo, sio na kuhani au mtume au nabii au mchungaji au mwalimu au kanisa au dhehebu fulani. Tengeneza uhusiano wako binafsi na Mungu. Kanisa hili linajulikana kwa jina la Gombo, mara nyingi neno la Mungu lio hai. Tafsiri yake kwa sehemu kubwa ni kwamba lisha neno lako. Ukisoma Ezekiel sura ya 3 utaona ile mistari mitatu ya kwanza. Ukisoma pia Mathayo 4:4 utaona ndio hiyo. Mtu hatoishi tu kwa mkate bali kwa kila neno ni pumzi ya Bwana. Leo tulipokuwa kule pwani tulipata somo linasema sina fedha, sina dhahabu, ila nilicho nacho ni jina la Yesu. Kwa jina hilo kiwete akasimama akatembea na akamsifu Bwana. Sio kwa utakatifu na utauwa alionao Petro na Yohana, kwa jina la Yesu Kristo. Neno Kristo ni jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama naweza kukuambia cha muhimu, tia bidii. Na wafurahia hao ambao wamekuja hivi karibuni, muwe na madaftari. Yaani umekosa sana ni madaftari 4. Ukikosa basi angalau upate hata moja, lakini 4 madaftari muhimu sana. Daftari la kwanza, mafundisho ya kila unapopata neno la Mungu naandika. Daftari la pili litakalokuwa na maombi unayotaka kupeleka kwa Mungu, unayotaka afanye. Kuna daftari lingine litakuwa kwa ajili ya ndoto na maono unayoota. La nne litakuwa la shuhuda, yale matendo makuu ambayo Mungu amefanya. Mimi nimefika hapa kwa mtindo huo unaosema. Nimefika hapa kwa mtindo huo unaosema. Sio na kurupuka tu, unaona mtumishi anasimama hapa wakati mwingine sishiki daftari, sishiki nafundisha, sio kweli. Nina vitu ambavyo niliandika muda mrefu uliopita na vitu ambavyo vimenisaidia. Hata darasani kama mwanafunzi, mwalimu anafundisha au umekaa uandiki popote, utatoka zero tu. Lakini ukiwa unaandika kuna vitu vinakaa kichwani. Ukiandika kuna kitu kinakaa kwenye moyo. Na kama wasinge watu wakaandika, hata Biblia isingekuwepo. Kuna watu waliandika, ndio maana tumekuta ya mafundisho kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini tulikuwepo. Kwa hiyo madaftari angalau 4 ukiwa na uwezo wa kiuchumi. Nunua madaftari manne. Kama kipindi cha neno, andika neno. Usiku umeota ndoto au umepata maono fulani, amka. Kama kuna taa nyumbani kwako, andika kile ulichoota na kukiona. Alafu ukiwa na mtu unayemwamini kiroho, unaweza kumtumia ujumbe, nimeota ndoto hii, ina maana gani? Ndoto ni taarifa ya mambo yanayotokea, yatakayotokea ama yaliyopata kutokea. Ni tahadhari kukuambia kuna jambo linaweza kutokea mbele ya maisha yako. Maono ni kitu halisi kinachoendelea wakati huo ambacho Mungu anakusema. Ukiota ng'ombe maana yake sio ng'ombe. Ukiona maono ya ng'ombe maana yake ni ng'ombe halisi huyo. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza vizuri Peter utagundua kwamba katika ndoto zake kuna ndoto alizoota za mashambulizi mabaya kabla ya kutokea hiyo ajali. Lakini akasema ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Kama alivyosema ni Herode, ni ndoto, au Farao, ni ndoto tu. Lakini ilikuwa ni taarifa kwamba kuna jambo linakuja mbele. Kuna jambo linakuja mbele kuhusu uhai wake. Lakini Yesu amemwokoa. Ijumaa ameniambia mimi bana tena mambo ya pombe na ukijinga jinga nimeacha. Na aliacha Biblia yake, msio ameikuta imesogea. Ile hapo unaona aliacha, sema ili Jumapili nakuja. Na alitoa sadaka, kabisa vipi sadaka umetoa? Sema nitoa, nikauliza vipi amekuja ametoa, tumeona ametoa sadaka kumwambia Mungu kila alichokuwa nacho pale, kidogo alichokuwa nacho. Na leo tunakuja tunamwona amekuja kanisani. Mimi nimwambia nakupenda na Yesu aliye ndani yangu anakupenda. Yesu alikuja kututafuta kama wewe na mimi. Na nimesema kwamba ana nyota inayong'ara ya thamani. Wachawi na waabudu shetani hawawezi kufuata nyota isiyokuwa na faida. Wanaona. Kuna siku nilikuwa nashuhudia ushuhuda, mtu anasema tukaenda ziwani kwenda kutafuta wavuvi ambao wana nyota zinang'aa, tukakuta hakuna hata, tukaona kwamba hatuwaoni. Kumbe kuna mtoto wa miaka 12 ameomba na kufunga hiyo roho isiende kule, wale wachawi wasione ile. Kwa hiyo kwamba kuna watu unaokolewa kwa sababu kuna mtu anaomba. Kuna mtu anaomba kwa ajili yako. Kwa hiyo Peter amepona kwa sababu kuna mahali aliomba, kuna watu wanaomba kwa ajili yake. Lakini pia kitendo cha kufanya kazi kwa mtumishi yeyote wa Mungu wa kweli, ile kupita tu kwake pale, hata kama unaona kama ukupata kitu pale, lakini kitendo cha kumhudumia tu mtumishi wa Mungu kwa chochote, kuchunga labda mifugo yake, kuangalia familia yake, kukata tajani pale, kufagia, Mungu anaona na anakuwekea akiba ya ulinzi ambayo hujawahi kutegemea. Kwa hiyo ameokolewa kwa neema ya Mungu. Sasa hapa mwingine angeenda kuchinja mbuzi au kondoo akasema kafara hii kwa wachawi kwamba ameniokoa. Sio kweli. Neema ya Mungu imemwokoa. Ndio maana amekuja tena kanisani kumwambia Mungu asante. Kitendo cha kushuhudia kwamba tukio lilivyotokea pale Yesu akamuokoa, unadhani atamlinda tena? Atamlinda na mabaya zaidi ya hayo.
Nisikia swali.
Amen.
Alafu yaani siku hiyo endapo ningelala ilikuwa nimekwenda.
Unaona?
Sasa tukio linatokea, mimi naliona. Ninaanza kuchinja kule, mimi naangalia. Tena naangalia vizuri. Na yule rafiki yangu alikuwa analala. Amelala kabisa. Mimi nikamshtua haraka, wewe tunakufa. Ndio naenda kukurupuka sasa, tukaondoka wote. Ile sasa ikaingia hapa hapa nilipokaa mimi. Ikaingia mtaroni. Ikawa naangalia kule kutoka. Sasa breakdown ile zile za pale Kingati pale ndio ilikamata, ndio kuja ndio kuibeba ile gari kuipeleka polisi. Ilikuwa lakini nyanga nyanga, huwezi kuamini kuna mtu katoka.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kusikia shuhuda za namna hiyo. Yaani wachawi wanasema tulikuwa tunatafuta mtu mmoja sokoni, wakasafisha soko lote kwenye hasa wanaopanga zile biashara zao kule pembeni, wakaenda wakachinja wote. Alafu wakajua wamemaliza jamaa, wakakuta jamaa yuko kule anaangalia. Yaani wakati mwingine na leo tulikuwa tunakuja, mke wangu hapa daktari alikuwa anashuhudia tulikuwa kwenye gari, walikuwa kwenye kozi fulani ya mambo ya magari. Mwalimu wao anawaambiaje? Mwalimu na anaweza kusema kwamba nyinyi mnasema mmeokoka. Kuna watu huyu hata hajaokoka, lakini ana hofu ya Mungu kiasi fulani. Akawa anawaambiaje? Nyinyi mnafikiri mnajifunza tu magari hapa, mkishajua mkaendesha barabarani. Sijui kama tangu naanza kuwafundisha udereva huu sijaona hata mmoja hata kichwa alama ya msalaba kwamba anaomba kwa imani kwamba Mungu nisaidie niweze kuendesha ile gari. Hivi mnajua kwa barabara kuna nini? Wakaanza wenye masikio ya kusikia wakamsikia wakamuelewa kwamba barabarani sio kila gari unakutana nalo barabarani ni gari. Aliwaambia sio kila ajali unayokuta mbele yako ni ajali kweli. Njoo ongee mwenyewe hapa vizuri kusikie. Maana sipunguze maneno. Njoo usikie. Msikilizeni huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuongea lakini naongea kwa utukufu wa Bwana. Niko kwenye kozi ya sasa, nilikuwa Jumamosi kwenye testi kwa ajili ya kupata sasa leseni ya udereva. Kwa hiyo mwalimu anayetufundisha ya udereva. Kwa hiyo mwalimu anayetufundisha akasema, sijaona napowafundisha mtu akiomba, lakini sijajua hichi kipengele kimeongezwa kwenye mafunzo. Ujue kwamba unapoendesha barabarani Jiokoe tu mwenyewe, haupambani tu wewe mwenyewe, labda gari inaweza kupata punch au skani na vitu kadha wa kadha. Lakini pia mwingine huko anaweza akawa mzembe, mpuzi na hivi na hivi. Au akapata yeye shida yoyote, labda aka breki haraka, sijui kafanya nini, ukaenda ukagonga. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanavuka tu kizembe na vitu kadha. Lakini topic imeongezwa kwamba kuna uchawi, kuna mambo ya kichawi. Na nyinyi mnachojua tu kwamba kwa sababu mimi nina leseni na najua kuendesha, utaanza kuendesha. Lakini elewa kwamba hii topic sijui kwa nini imeongezwa. Yaani kwenye mafunzo mwalimu lazima afundishe wanafunzi wanaoendesha madereva kwamba huko barabarani pia kuna mambo ya kichawi. Utaona mtu mbele yako, utasema unamkwepa mtu, lakini ukweli kwamba sio mtu. Na sheria inakuambia ukimuona mgonge. Ukisema unampisha utakufa wewe. Yaani katikati ukiamini kwamba akasema hasa sehemu ambayo huko katikati ya barabara labda kuna pori au nyika, sawa, lakini ghafla unashangaa kuna mtu. Anasema unaweza kusema kwamba unamgonga. Piu, unashangaa hujamgonga, lakini ukifika tena mbele huyo yuko tena mbele yako. Sasa mwingine unaweza kafadhaika, ukaanza kutafuta njia na yeye anataka nini umkwepe. Kitendo cha kumkwepa sio kama umemkwepa, ni kwamba ndio umeingia mtaroni. Amina. Kwa hiyo yule mtu alipokuwa anazungumzia na kusema ishara ya msalaba na jinsi ambavyo mimi nimemuona katika vile nilivyo namjua kabisa kwamba ni mtu ambaye yani ni mkorofi fulani hivi, nikajua tu ni ile imani nyingine. Na akasema kabisa unachora. Sioni mtu anayechora. Amina. Kwa hiyo ina maana kwamba hajaokoka, si ndio? Kwa sababu tunaokoka hatuchori, si ndio? Ila tunaomba kwa jina la Yesu. Tumepewa jina na kwa jina hilo tukiomba tunapokea. Lakini aliposema hivyo nikajua kwamba ni imani ipi na mtuma hivyo. Anazungumza na kusisitiza kwamba tafadhali usishike usukani tu kwa sababu unaona kwamba gari iko nzima na wewe una leseni na unajua kuendesha. Lakini elewa kwamba uko njiani kuna vitu vingine ambavyo sio vya akili za kibinadamu, lakini zaidi ya nguvu ambao ni uchawi huko huko barabarani na utakutana nao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio umesikia kama unagonga tu utagonga, utakufa, utashtakiwa. Kuna vitu vya kwa mfano kama yani huko kwa mfano labda uko barabara ambayo ni hakuna, yani imenyooka vizuri, si ndio? Alafu unashangaa unaona bibi kizee anakatiza hapo mbele yako au mlemavu fulani katikati ya pori. Sasa utasema ngoja nikwepe. Au wakati mwingine kuna ilitokea hivi karibuni, familia fulani inasafiri, jirani mmoja akawa anashuhudia wametoka kuzika kwao huko Songea, wakati wanarudi wako na Costa. Kitu ambacho walishangaa, yani hakuna hata hapo nyumba karibu, wakaona tu beberu amekatiza na kamba. Sawa. Sasa dereva akasema hapa nikikwepa hii imekula kwetu. Kwa hiyo sababu ni mzoefu, amesema ameshasafiri sana, akabidi amvae yule beberu. Kilichoondoka pale ni ile bampa la mbele la gari la Costa. Akaenda akalisimamisha gari mbele, afu akashuka akasema ngoja nikamwangalie na kisu chake, akasema nikaangalie kama ni mbuzi wa kawaida nitaenda nitakuwa ameshakufa nichinje. Sawa, wakasimamisha ile Costa kule porini, wakashuka kwenda kufuata. Au yule mbuzi hata hajaumia popote, anaendelea kama kawaida. Wakasema Akaanza kuwatania, akasema Wangoni ndio mambo yenu haya. Akawa anawatania watani zake, ndio kazi zenu hizi. Hapa mmetukosa kwenye msiba, mnataka kutuletea msiba mwingine. Washa gari tuondoke, chukua bampa langu kwenye gari, wakaondoka nao. Hivi karibuni. Hiyo ni katika ulimwengu, lakini pia nakumbuka miaka tulipokwenda kufanya huduma Kivule, ni babake huyu na mtumishi Mikael na Julius, niliwapa pikipiki ile ya boxer ya kwetu, wakaenda wakati bado ziko mpya, wakaenda walipofika pale njia nani hali ya hewa pale Ukonga, eti gari imekuja nyuma kubwa ikaja ikagonga plate number 2 peke yake ya pikipiki ndio iliharibika. Kuna taa kule nyuma, kuna indicator zile, kuna taa ile nyekundu haikupasuka, ila plate number peke yake ndio ilipinda. Alafu kwa sababu ya kutaka kujitetea, kuna mmoja aliruka, nafikiri babake huyu ndio aliruka kwenye pikipiki, lakini dereva alibaki pale pale Julius. Alafu ikapaki pembeni, akaipaki pembeni, akaisha pembeni. Alafu bodaboda ndio zinaanza miaka hiyo, zilikuwa bado hazijawa nyingi. Kwa hiyo akasema huyu tuifuatie, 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 tuikimbize ile gari. Bahati nzuri watumishi wakaongea, Roho wa Mungu akawasaidia, akasema tusihangaike na uko salama mtumishi, niko salama, uko salama, tuendelee tukafanye kazi ya Mungu tulikoagizwa. Wakaacha pikipiki yao wakaendelea vizuri. Baada ya ile siku ya kufanya kule ibada zile, ilikuwa ni seminar ambayo ilikuwa inaendeshwa kama siku kadhaa kule. Kwa hiyo Mungu aliniambia watangulie wao kwanza kufanya. Walitangulia mtumishi Julius na mtumishi Michael. Wakawa wanafanya zile huduma, alafu mimi nikawa siku ya mwishoni, nikawa nimepewa zamu yangu ya mwisho kanisa moja kule la Kiinjili la Kilutheri kule. Nikapewa nafasi yangu. Nikasema sawa, mimi ile siku nikaenda. Ilipofika ile siku sasa, ilikuwa mimi nilifika nadhani ilikuwa ni Jumamosi. Mimi kama ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi nikawa nimefika na mtumishi Julius, tukamwambia sisi tutakaa, tukaanza kuliombea kanisa, mazingira ya kanisa pale tukajitakasa na kuliweka vizuri. Mimi nikagoma kulala kanisani ndani, nikalala mlangoni mwa kanisa, yeye akalala ofisini. Chumba tulipewa, mimi nikagoma kulala ofisini. Kwa hiyo mimi nikalala mlangoni. Nikiwa mlangoni pale nalala, kuna siku naamka, kuna mlinzi pale namkumbuka anaitwa Juma, akaniambia unalala hapa? Akamwambia mimi haina shida. Na nyumba yenyewe kanisa yenyewe halina hata milango, kwa bado linajengwa. Sasa hivi limeshakuwa kanisa kubwa sana, limeshakamilika. Unaona, tukaa nimelala pale, afu usiku tumelala, tumeamka na nimemaliza kuomba, tukaingia kwenye ibada ya asubuhi. Kuanzia asubuhi saa 10 ile ibada ya kwanza, Mungu akanipa nafasi ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu. Nikafundisha, inatakiwa ishe saa 4 ingie nyingine. Lakini kwa taarifa yenu ni kwamba haikufika, yani muda umezidi kwenda, watu watake kwenda nyumbani. Nikakatiza pale kwa sababu ya ratiba, nikaingia hatua ya pili. Kuna matendo Mungu alikuwa anatembea hapo. Saa 4 tukaenda nao. Katikati tukamaliza tena. Katikati ile ibada mtu mmoja ambaye sio muumini wa pale ametoka huko ulikotoka, mwanamke tena. Akaja akapiga kelele sana. Akasema una bahati sana nyinyi na kanisa na watu wako. Ile pikipiki sisi tuliigonga tukiwa na gari letu la kuzimu, na hata hivyo kwa kitendo cha kuwagonga sio na kitu, ile pikipiki sio pikipiki ya kawaida. Tulipoigonga pikipiki yenu kuna watu wamekufa, kuna watu wamekuwa vilema, tumewapeleka kwenye hospitali yetu kuzimu. Anatoa ushuhuda live. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sio yote unaona ni magari, sio yote unaona pikipiki, sio yote unaona kwa mbele yako ni watu, kuna mapepo yanatembea katika hii dunia mengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu akatenda katika hayo, naeleza kwamba hata hiyo alichokiona huyo, hasa kipindi hiki ambazo zinakuwa za chaguzi, huwa kuna mambo kama haya sana. Kipindi cha chaguzi kunakuwa watu wanatoa kafara nyingi kwa imani zao. Kipindi cha mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, na hii ni mwezi, ni katikati ya mwaka tunajua. Kwa hiyo wanafanya vitu vingi tu. Mnaelewa? Kwa hiyo ni kipindi pia cha kuwa tahadhari, kuombea hata kipindi cha uchaguzi, amani ya Kristo ipatikane, Yesu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mwaka, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka ni kipindi ambacho tunatakiwa kuomba, lakini pia tuombe nyakati zote. Kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tumepewa mwezi huu, naomba na wengine mkasome kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, naomba mkakisome. Kuna siri ziko hapa juu ya kanisa na watumishi wa Mungu. Kuna mapito ambayo tunakutana nayo kule pwani. Tumesoma sura kama 7 nadhani au 8, 7 hivi tumesoma. Kila mtu amesoma kwa wakati aliohudhuria, akasoma kwa wakati wake, lakini nenda katafakari. Kitabu chote cha Matendo ya Mitume kinaeleza kuanza kwa kanisa na mapito ya watumishi wa Mungu baada ya Yesu kuondoka. Yaani baada ya Yesu kunyakuliwa, watu wakaanza kumtegemea Kristo, sio kutegemea tena Kristo. Wakaanza kutegemea Kristo. Sio Yesu hakuwa katikati yao, waliishi kwa kutumia neno lake, waliishi kwa kumwamini Yesu Kristo na matendo makuu kwa msaada wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume tafadhali kakisome. Nimesema unaojua kuandika wawe na daftari wanaandika pembeni, alafu kitakapokamilika tunakuruhusu kuwa na maswali, alafu pia tutakuwa na majibu yake kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na pengine nami tutawasaidia kuwauliza maswali wale ambao wamekisoma hicho kitabu Matendo ya Mitume. Mimi naweza kusema yani kuna mambo makubwa yamefanyika kule ndani. Kuna mapito, kuna njia ambazo walipita watumishi wa Mungu zilikuwa ngumu sana. Wengine walifikia kufa, wengine walipoteza maisha yao kwa ajili ya Kristo katika hali fulani, wengine walikaa maeneo magumu sana. Lakini kanisa lilikuwa lina nguvu sana kiasi kwamba watu walikuwa wanadanganya katika kanisa walikufa hapo hapo madhabahuni. Utakumbuka Anania na Safira walipoiba sehemu ya sadaka ambazo walikuwa wametoa kwa ajili ya kuuza kiwanja chao, mume na mke walikufa hapo hapo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilitembea. Kwa hiyo hata kwa nini Yesu ameniambia tusome hichi kitabu? Anarejesha hiyo nguvu tena katika nchi yake, katika dunia. Anarejesha ndani ya kanisa lake nguvu ya matendo makuu, nguvu ya ishara na miujiza ambayo si ya kawaida. Yesu anairejesha ndani ya kanisa lake kwa wale ambao watatii kufuata yale maagizo, ili uone kwamba haya ni mambo ya kawaida tu kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana ndugu waliotoka hapa, waliotoka kule Kivulu, waliotoka hapa wamepata furaha, wamepata amani, wamepata ustawi. Kuna vitu Mungu amewafanyia. Yesu amewafungua, Yesu amewaweka huru, Yesu amewatendea mambo makubwa sana ya kutakiwa kumshukuru Mungu. Kila hatua ambayo Yesu anakufanyia katika maisha yako, Roho wa Mungu akikupa kibali cha kuishuhudia, shuhudia, kwa sababu katika kushuhudia unapelekwa viwango vingine. Mimi nimefika hapa kwa sababu nashuhudia sana matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akinitendea. Ninaona muujiza wake mkubwa ni kwamba hajaniacha, Hajanipungukia, amekuwa akininua kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumwokoa Peter. Naomba uje hapa mbele Yesu Kristo, kwa sababu wewe Mungu amekuponya, sio kwa akili zako, si kwa nguvu zako. Wengine msimame hapo ulipo, sogezei madhabahu. Sogeza tu. Piga tu magoti hapo, kama unaweza kupiga magoti piga, kama huwezi acha. Nyosha mkono wako kule uliko, kama unaweza pia nyosha tu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Peter, ambaye neema yako na rehema zako zimempa tena nafasi nyingine ya kuishi. Yesu Kristo, pia kupitia yeye kuna watu waliondoka, kuna watu walipata ulemavu, kuna watu wamepata hasara ya vitu vyao, kuna watu wamepata hasara hiki na kile, lakini pia kupitia wewe kuna watu watakujua Yesu ni Bwana, wameokolewa kwa neema yako. Mungu uliye hai, Mungu wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili yake. Liko kusudi umemwacha hai, lipo kusudi, bado unamhitaji. Kuna jambo unataka kufanya naye, kuna jambo unataka kufanya naye, kuna jambo unataka kutenda naye. Hukuwafurahisha adui zake na watesi wake, nyota yake bado itang'ara. Liko kusudi Yesu Kristo. Asante kwa sababu ninaamini unazidi kuondoa kila ambacho hakikupandwa na wewe ndani yake. Mathayo 15:13, Yesu Kristo unaharibu na kuteketeza vyote visivyofaa katika maisha yake. Yesu, usiku wa Ijumaa liomba, rejesha elimu yake, rejesha nafasi yake ambayo adui aliiba. Kile kikwazo alichoweka adui king'oke na kuharibiwa. Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo, e Bwana, kwa niaba yake katika nafasi ya kikuhani kifalme sura Waebrania sura ya 5, ninamwombea rehema kwako Yesu Kristo. Ninaomba rehema popote alipokosea. Ninatangaza msamaha kwake, kwa kuwa umesema mtakaowasamehe na kuwafutia dhambi nimewasamehe, mtakaowafutia dhambi nitawafutia dhambi. E Bwana wa majeshi Yesu Kristo, ulimuumba kwa mfano wako na sura yako. Mwanzo 1:26, 27, 28 ukambarikia. Haiwezekani elimu yake, ujuzi wake, kipawa chake, mbegu yake ya uzima iliyokuwa ndani yake ikafa bure. Kuna wasomi wengi wa aina yake ambao walifanya vizuri shuleni, wameishia kufa na hawajafanya chochote. Tukitazama katika makaburi, kuna PhD nyingi zimezikwa, kuna master nyingi zimezikwa, kuna wasomi wenye vipawa mbalimbali. E Bwana, hukuruhusu Peter elimu yake ife bure. Ndio maana umemwokoa na ile ajali iliyotokea hivi karibuni. Ninawaombea amani wale Yesu Kristo ambao wanamfahamu Peter. Yesu Kristo, muinue kwa wakati mwingine tena, mpe nafasi ya kuishi tena, mpe nafasi ya kuona ile nyota yake kung'ara. Zaidi ya yote, asione kwamba ni kwa nguvu zake, ni kwa utakatifu wake, wala kwa ajili ya Gombo Maranatha Church, bali kwa neema yako Yesu Kristo, bali kwa upendo wako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, umshike kwa mkono wako wa kuume tena, umuinue. Wale waliokuwa wakishangaa kiwete yule aliyekuwa akiletwa na kuomba sadaka, wakisema huyu tulikuwa tukimwona akija kuomba sadaka. Aliposhikwa mkono na watumishi wa Mungu, aliposhikwa mkono na watumishi wa Mungu, Yesu Kristo, Yesu Kristo aliposhikwa aliambiwa maneno. Petro akamwambia Yohana, akamwambia Petro na Yohana wakamwambia, mimi Alista nasimama mbele zako nikimwambia Peter, mimi sina fedha, mimi sina dhahabu, mimi nilicho nacho ni hiki. Peter, inuka uende, wewe sio kiwete tena, wewe uko hai. Elimu yako na vipawa vyako vile ambavyo Mungu alikuwa ameweka ndani yako, natangaza kuanzia tarehe ya leo 6 Julai 2025 uwe hai. Arise and live in Jesus name. You are so strong. Wewe ni shujaa, you are hero. Wewe sio zero katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe mke mwema na watoto wazuri. Mungu akupe uchumi mwema. Mungu akupe utumishi mwema. Mungu aifute aibu yako kuanzia leo. Katika jina la Yesu nasema katika nafasi ya kikuhani kifalme. Natamka katika uweza wa jina lake Yesu Kristo, kiu ya pombe divai iondoke. Mungu akupe kiu ya Roho Mtakatifu, ukajazwe ujazo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, kumbuka huyu, kumbuka maisha yake Bwana, ndani na nje ya nchi hii, viwango vingine, viwango vingine, vipawa na kama vilivyokuwa vitumika na mataifa mengine na watu wasiofaa, vitumike kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu wake. E Bwana, unaweza kumpa nafasi inayostahiki. Ukitaka kumtumia katika siasa unaweza kumtumia. Ukitaka kumtumia katika utumishi wako kanisani unaweza kumtumia. Popote utakapokuwa.
Utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Wasio haki hutawala pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Waaminifu wametoweka katika wanadamu, husemezana yasiyofaa kila mtu na mweziwe. Wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unakuta wewe ni mchanga kiroho, halafu unakutana na mtu lengo tu akuharibie mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kumbe ni kawakala tu ka shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kawakala. Tupo hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu hajataka watu wake wawe masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajataka watu wake wateseke, lakini tabia zetu wenyewe. Lakini kwa neema ya Kristo tabia anatuondolea, anasema hivi, nitakufundisha na kukujulisha njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mtoto anamdharau baba yake, ujue tayari huyu mtoto asiye haki kaja kaingiza cha kwake, shetani kaingiza cha kwake. Lakini kama huyu mtoto hana neno ndani yake, atapotea mazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale watu ambao wanabatizwa. Haleluya. Wale watu ambao wanabatizwa. Wale watu ambao wanaenda kwenye ubatizo, tafadhali, wakati umebatizwa umeshampokea Yesu, yani Yesu kaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini kwenye hizi juma, kama siku za ibada, labda Ijumaa ambayo tu watu tunakesha, na Jumapili ibada, wiki kama tatu usije ukazikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosea hapo, yani umebatizwa tu ukaondoka pa, umekwisha. Umekwisha. Zile baraka zote ambazo Mungu alikuja na utukufu ule akaziweka ndani mwako, zile ambazo zimefungua maisha yako, hakika usipokuja katika ibada hizi jamani, sio nacheka mazuri, usipokuja katika ibada hizi tatu, yani utatu mtakatifu, imekula kwako, umepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamepoteza baraka zao hapo, vibali vyao wamepoteza hapo, kila kitu. Jamani, sio kwamba tunacheka kwamba ni mazuri, tupo hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepoteza mambo mengi hapo, kila kitu kinafunguka, kazi zinafunguka, uchumi unafunguka, afya inafunguka. Yani hata ukilala bila kuomba, yani Mungu yupo pamoja na wewe saa zote, yani hata ukilala bila kuomba, lakini kosea ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ukishabatizwa, kaa hizo siku hizo kusoma neno la Mungu ili kuuisha kile ambacho kimeingia ndani mwako. Haleluya. Ukikosea hapo umepotea. Watu ambao wamebatizwa wana ushuhuda, wapo. Wana ushuhuda kabisa hicho kitu. Pamoja wapo na mimi. Haleluya. Mi wakati siku nimebatizwa niliuchukia hadi ubatizo. Yaani nasema kabisa. Kwanza nilitoka nimenuna hata kukasirika. Yaani nilikasirika nikanuna kabisa. Lakini kumbe Yesu kashaingia ndani mwangu, anasema chukia usichukie, lakini mimi nipo na nani? Nipo na wewe. Wewe umenipokea mimi. Nilipokuja kugundua kwamba Yesu kaingia ndani mwangu, nilienda mtaa mmoja, vizee vya ule mtaa, kwa maombi niliyokuwa naomba, vikasema wewe tutakumaliza huku huku. Kwanza vilianza kuuliza jina lako wewe ni nani? Nikawaambia mimi naitwa Ibrahimu, kumbe Danieli. Mwanzo si walikuwa wananijua jina la Ibrahimu. Wakasema hilo Ibrahimu mbona alishazikwa? Unaitwa nani? Unaona baraka za Mungu. Mungu anasema nitakupa jina jipya ambalo hata yatakapokuja maneno ya uchafu hayatakugarikisha, hata yatakapokuja maji ya namna gani hayatakugarikisha. Na nyumba yako inakuwa imejengwa juu ya mwamba, sio kwenye mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo umebeba kabisa utimilifu wa Mkristo ambaye anayemfuata Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao wenye midomo ya kusemezana, ukiwa na rafiki ambaye kakaa upande, hakika utaangamia katika njia ya kumtumikia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taka kujua ili fahamu zako zipate kufunguka, ili zile fursa ambazo wewe uzioni uzione. Haleluya. Kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame tuende mbele za Mungu tukamuombe ili Mungu apate kutusaidia. Halafu baada ya hapo
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mfalme. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Yesu anatenda. Anatenda, anaweza kubadilisha. Ninamshukuru sana. Ninamshukuru sana kwa kuwa ametenda zaidi ya kile ambacho tunaomba.
Adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiria Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi walipopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simon mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyungu, na tena u katika kifungo cha uovu. Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, Wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi. Aliwekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyokimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, akateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akifika Kaisaria.
Amen. Pigeni makofi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaona anavyosoma vizuri kabisa. Roho wa Mungu alikuwa anasema atasoma. Anasoma vizuri kuliko hata wengine ambao wanasoma. Unaona? Sasa hii itamuongeza viwango vingine. Na watu wanavyoona huko, wanao muona wanasema, "Hey, huyu anasoma kile kitabu." Mimi tunacho kingine ambacho kimeandikwa kwa Kiarabu kipo. Ningeweza kuwapa kwamba tutampelekea mama yenu akasome kama anaogopa hiki cha Kiswahili. Biblia iko kwa Kiarabu kabisa. Ipo. Ipo. Ipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru amesoma. Nilikuwa nataka kueleza kitu ambacho nilichokiona hapa kwamba hawa niliona pale mtumishi mkesha Ijumaa alikuwa anafundisha na ndio inavyotakiwa. Wanasema wako tayari kujifunza. Na wanapojifunza Watafika hatua kubwa sana. Mwingine akamtumia mama ujumbe akasema nataka unitumie mstari kama ulivyo. Hatuna Biblia. Kwa hiyo unaona wana kiu kubwa ya kusoma neno la Mungu. Ujumbe wenye shuhuda zenye matumaini, zenye kufungua, zenye kuponya watu. Usidhani kwamba hizi shuhuda ambazo tunazirekodi hapa hazifanyi kitu, zinafanya. Zinatenda mambo makubwa sana. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo kwa ushuhuda wao. Ushuhuda una nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame.